Labda turudi kwa Pastor Cassian. Kuna hili jambo ambalo tumezungumzia, nadhani umesikia madam akichangia.
Ndio. Ya
Wewe kwako unafikiri ni kwa nini? Wewe unakaa sana na waumini kanisani.
kuchelewa na kuchelewa kwa uchumba muda mrefu.
Yeah, watu wanakaa kwenye uchumba muda mrefu sana.
Mimi nafikiri hii inachangiwa na tamaa, na neno moja inaitwa tamaa. Manake ukitoka neno tamaa, kuna kitu kinaitwa uaminifu. Kwa hiyo limeondolewa neno uaminifu, limewekwa likapewa nguvu neno tamaa. Unajua, uchumba au mke, nataka kuoa kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa, ili nisitende dhambi. Mwanadamu mwanaume ambaye amekuwa, homoni zinafanya kazi, sio anisi. Biblia inazungumza, umeelewa vizuri? Ukiwa umekamilika, umefikia umri wa kuoa, mwili unafanya kazi, unakula ugali, unapakia mahindi, unafanya hivi, mwili utahitaji automatically namna ulivyoumbiwa, kwa sababu ile hali itakayosumbua, homoni zitakazosumbua, unahitaji umtafute mwanamke. Hautaiondoa hiyo hali, lazima umtafute mwanamke. Na huo ndio muda wa kuanza kufikiria kuoa ili kushindana na hiyo tamaa. Na hiyo tamaa huwezi kushindana nayo kwa nguvu, lazima utafute mwanamke. Ndio Biblia inavyozungumza. Umeelewa vizuri? Sasa kwa nini wanakawia kwenye uchumba unachukua muda mrefu? Ni kwa sababu uaminifu umetoweka. Ngoja nikuelekeze kwanza. Lazima tujue kwanza hapo tunaoa ili iweje, tunatafuta mwanamke iweje, tunaolewa ili iweje. Katika Wakorinto wa kwanza 7 1 na mstari wa kwanza nasema, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, umeelewa?
Kwa sababu ya zinaa.
Ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Umeelewa vizuri? Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu. Kinachozungumziwa hapa ni homoni, ni hali, haiko rohoni hiyo. Swala la mahusiano la kuoa haliko rohoni hiyo, ni swala ambalo ni tiba ya mwili ili usianguke kwenye uovu. Sasa ina maana kama huyu mwanaume amemchumbia mwanamke, lakini huku anapata tiba ya mwili, hawezi kumkuaisha kuoa. Maanake lazima hapa hata yani ule atamweka tu kama nimekupenda. Unajua kuna wanaume wana mioyo ile ya kutamani tamani, umeelewa? Amemwona mwanamke hapa anampotezea tu muda, kwa sababu huku tayari kile kinachomsababisha ili kusudi yule mwanamke aje ili atoke kwenye tamaa anakimaliza huku. Na huyu mwanamke na yeye huyu, kile kinachosababisha ile ule ushawishi wa kuhitaji kwamba ili asiingie kwenye ile zinaa, umeelewa vizuri, anakimaliza huku. Kwa hiyo hapa kinachotoweka hapa ni lile neno uaminifu haupo. Kwa hiyo ndio maana kunasababisha uchumba unachukua muda mrefu, kwa sababu tunaoa ili kujikinga na zinaa na dhambi. Biblia ya Paulo anasema kama mtaweza kuishi bila kuoa kama mimi nilivyo. Paulo aliomba nguvu kutoka kwa Mungu ili kusudi aishi bila hata kuona, asiwe, aliomba awe anisi. Paulo
Aliomba awe hanisi.
anisi, umeelewa vizuri? Anisi si unajua maana yake eh? Nadhani nimezungumza neno zuri, si ndio? Tumeelewana watumishi? Aliomba awe anisi, umeelewa vizuri? Awe na, asiwe na homoni zile, awe tuashe special kwa ajili ya Mungu.
Awe towashi.
Lakini asingeomba hiyo nguvu, Paulo asingezungumza neno. Paulo anasema muwe kama mimi, bora msioe. Umeelewa vizuri? Na ngoja nikwambie, katika anguko ambalo lililopo linaondoka na wengi katika ulimwengu wa leo, kanisani kumejaa uzinzi, wachungaji wanaanguka kwenye hilo anguko kwa sababu hilo swala halihusishi masuala ya roho, linatibiwa na mwanadamu mwenzako.
Mwenzako.
Umeelewa vizuri? Sasa ina maana kama huyu mwanaume amemchumbia mtu, lakini ana mtu ambaye anamhudumia huku, lazima huo uchumba utachukua muda mrefu sana. Maanake hata kama watakuja kuingia katika ndoa, ile ndoa bado haitakuwa salama, kwa sababu ile tabia kama umeiendesha huku ukiwa na mchumba wako, hata humu ndani kuna maanguko yale yale tu yatatokea, kwa sababu utakuwa na tamaa. Maanake ile tamaa ina tabia ya kutengeneza mwendelezo. Utakaa na huyu mwanamke ndani ya miezi miwili, utaanza kutengenezwa psychology ya kutafuta mwanamke nje tena mwingine, yule yule mwanamke utamtafuta nje, ile roho inakuvaa. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni uaminifu umetoweka, uaminifu umetoweka. Kwa sababu hiyo ina maana watu wanachumbia huku ana nini? Ana mtu. Sasa kama ndio Biblia inatuambia kwamba kazi ya kuoa ni kujiondolea tamaa. Ndio maana nazungumza hapa na mwanaume hana amri juu ya mwili wake. Kumbe hii ina maana ili tusiingie kwenye anguko, umsikilize mke wako anakuhitaji. Paulo anazungumza nawe kwa wazi, kwa sababu kama huyu mke wako umpatie haki yake, Paulo anazungumza, maanake mtaingiwa kwenye jaribu, huyu atatoka nje ya ndoa, kwa sababu wewe upo kwa ajili ya kuzuia ili anguko lisitokee. Na mwanamke hana amri juu ya mwili wake ili kuzuia hii hali ya kuanguka. Msinyimane, Biblia inazungumza, ili mpeane kwa makubaliano. Kisha nazungumza vitu vizito kidogo hapo, mtumishi wa Bwana, umeelewa vizuri, ili kusudi kuondoa hii hali.
Nadhani ongea navyo.
Kwa hiyo tunaoana ili kukizi, kuondoa hizi homoni, kwa sababu tunakula chakula. Na ndio maana katika imani fulani ya kanisa fulani ambalo linazungumza, mtu anaweza akaenda kusomea cheo cha kidini na asioe wakati Mungu amemuumba ili aoe. Biblia inakataa, ni mafundisho ya kipagani.
Huyo mtu
Huyu anatenda dhambi ya ndani kwa ndani. Ndio maana unakuta hawa watu wanaosema wameenda kusoma ili wawe viongozi wa dini fulani, na wakati Mungu aliwaumba hawana tatizo lolote. Paulo anasema kama kwa sababu ya zinaa oa, huwezi ukaenda kusomea huko shuleni ili kusudi uwe nani. Umeelewa vizuri? Ndio maana wanatenda dhambi, kwa sababu ukiwa umekamilika,
manake zile homoni unazipeleka wapi?
hiyo ni lazima. Si unakula chakula, damu zinafanya kazi, mwili tu utahitaji automatically. Hii dhambi haishindi kwa kwenda sijui kufanya nini, haishindi, inashindwa kwa mwanadamu mwenzako. Na ndio maana hapa shetani ana kazi kubwa kuliko maelezo hapa. Ameshakamata watu wengi sana. Nadhani ndio hili hapo tatizo.
Mtumishi.